Hayo yamezungumzwa katika kikao cha Baraza la Wazee mkoani Lindi, ambapo wamesisitiza kuwa kwa tamaduni za Kiafrika jitihada za mzazi kumtunza mtoto hazitakiwi kupotea bure na ni wajibu pia wa watoto kuwalea wazazi wao.
Wazazi wengine wanaokaa kule Rasibula au vituo hivi vya kulelea wazee, sio kwamba hawana watoto, wana watoto, ila unaingia unyanyapaa. Kwa hiyo mimi ninavyoiomba serikali, wakigundua kwamba huyu mzazi ana mtoto wake ambaye ana kazi na ana uwezo kuweza kumtunza baba yake au mama yake, kwa kweli serikali ichukue hatua kali sana.
Hii itakuwa mzuri, itakuwa mzuri kwa sababu kuna baadhi ya vijana watajitambua, wanaweza kupunguza ile ukatili kwa wazazi wao.
Utakumbuka kwamba kuna sheria ya mtoto ambayo yenyewe inaelezea wajibu wa mzazi kwa mtoto, lakini tunatamani kuwepo na sheria itakayoelezea wajibu wa mtoto kwa mzazi.
Vijana wenye watoto nao waaswa kulea watoto vizuri ili baadaye waweze kuwatunza.
Ili la kusema mtu amhudumii mzazi wake. Wazazi wengine sisi huwa tuna matatizo, hatuna huduma mzuri au mazungumzo mazuri au tabia mzuri na watoto wetu.
Lakini pia tunatoa elimu kwa wazazi pia ambao sasa ni wazazi, umuhimu wa wao kukaa karibu na watoto. Unapokuwa karibu na mtoto ni kama unaweka hazina yako mwenyewe ya baadaye. Ukimpenda mtoto sasa, maana naye atakupenda baadaye. Ni watoto tumeshafanya tafiti pengine na kufuatilia kwa nini watoto wengi hawawezi kuwahudumia wazazi wao. Wengi wao wanaeleza kwamba pengine hawakuwahi kuona historia ya ukaribu na mzazi huyo, au hawakuwahi kuona upendo wa moja kwa moja, au hawakuwahi kuona baba akifanya moja kwa moja.
Nayo tabia ya vijana kuzaa na kutelekeza watoto wao kwa wazazi imeonywa, kwani wazee wengi mkoani Lindi wanaonekana kuwa na maisha magumu na mara kadhaa kuwatumia watoto hao kuomba msaada majumbani na kwenye maeneo ya biashara.
Kuna bahati mbaya, mtoto wa kwanza unasema mjukuu riziki, ni kweli, lakini mtoto analeta wa pili, wa tatu. Wazee wengi mmepewa mizigo mizito ya wajukuu.
Kwa kama serikali lakini pia kama baraza tukae chini tuone tunafanya nini kwanza kuwasaidia wale wazee. Nafikiri kwa mfano Lindi kuna jumba lile la wazee, kuona namna ipi tunawasaidia wawaache wale watoto wapate haki yao ya msingi hasa ya elimu.
Aidha, hoja ya kujenga vituo kwa ajili ya kulea wazee imeonekana sio nzuri, kwani wazazi wana watoto wanaoweza kuwamudu, hivyo kumweka mzazi kituoni ni jambo la aibu na huashiria thabiti ya kuwa wazee wameshindwa kusaidika. Kutoka Lindi, Humphrey Morris, EATV.